Naam, uhali gani ndugu yangu, leo ikiwa ni siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2020, ni siku ya Ijumaa.
Kiongozi wa kwanza ni Imani.
Leo ni siku nzuri kabisa na kwa wale wengine wanasema leo ni siku ya wapendanao ama ndio Valentine Day. Katika matukio ambayo yametokea wiki hii ambayo inayoyoma ni tukio kubwa ambalo limeweza kushika kasi katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari mbalimbali, lakini tulishuhudia nguvu ya propaganda inayofanywa na baadhi ya vyombo vya habari vya Tanzania katika kuhakikisha wanaupotosha umma wa Watanzania. Na katika hilo hasa kutokana katika habari hii iliyomhusu ndugu Abdurrahman Kinana pamoja na bwana Yusuf Makamba, wote wazee wastaafu katika Chama cha Mapinduzi, na chama cha CCM. Kitu ambacho kinachoonekana ni kama propaganda ama kuwadanganya Watanzania ni kwamba katika wiki moja habari moja inayowahusu watu wale wale imeandikwa na kuchapishwa mara mbili, lakini katika vichwa vya habari tofauti kabisa. Kama ambavyo unaweza kuona gazeti la Tanzania Daima lilifanya hivyo, na katika kufanya hivyo kuna mambo mawili ambayo kwa kweli Watanzania tumejifunza na tunatakiwa tuwe nayo makini sana, na mambo hayo ni katika kujua ni vitu gani vya kuzingatia katika kuwakilisha habari tunazozitoa. Moja ni kuhakikisha habari unayoitoa umeifanyia utafiti na uchunguzi wa kina, lakini pili, uwe na majibu ya kile ambacho unakwenda kukiwakilisha kwa wananchi. Wito huu wa wastaafu hawa wawili wa Chama cha Mapinduzi ulikamilika, na baada ya kukamilika taarifa ilitolewa na msemaji wa chama hicho, yani katibu mwenezi Bwana Humphrey Polepole. Na baada ya kutoa habari hizo, Watanzania walirudi tena na kusikia na kuelewa kile ambacho kinatakiwa kusikilizwa na kile ambacho kinachotolewa katika eneo husika na muda husika. Jambo ambalo tunatakiwa kulielewa Watanzania hasa katika kuelekea kipindi hiki na nyakati hizi za uchaguzi, habari za namna hii zitatokea nyingi sana, lakini kuna jambo kubwa ambalo linatakiwa kufahamika, nalo si jingine, linajulikana kwa jina la propaganda, kuwaaminisha watu uongo, kuufanya ndio ukweli na kuacha ukweli uende zake. Lakini jambo jingine, kuna swala la kuwajibika ama kuwajibishwa kwa baadhi ya vyombo vya habari vinavyofanya kazi yake kwa kutokuzingatia taaluma walionayo ama kuzingatia kile wanachokitoa kwa ajili ya kwenda kwa walaji, yani Watanzania ambao ndio wasomaji na ndio ambao walengwa wakubwa katika kupashwa habari hizi.
Taarifa ya Kamati Ndogo ya Udhibiti na Nidhamu. Kamati Kuu imepokea taarifa ya awali kutoka kwa Kamati ya Usalama na Maadili juu ya utekelezaji wa azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa katika kikao chake mwezi Desemba mwaka 2019 jijini Mwanza kuhusu kuwaita na kuwahoji wanachama watatu ambao ni ndugu Yusuf Makamba, ndugu Abdulrahman Kinana na ndugu Bernard Membe ambao wote wamekwisha kufika mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu inayoongozwa na Mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara.
Jambo ambalo linaloonekana ni kukiuka na kudharau Watanzania ni pale ambapo mtu haonyeshi ama chombo husika hakionyeshi kujutia wala kuomba radhi katika kuhakikisha kwamba kilichokifanya ama walichokifanya ni makosa na hakistahili, kwa kuambia Watanzania ama kuwapa Watanzania habari zisizokuwa na uhakika, zisizokuwa na kichwa wala miguu. Jambo ambalo serikali yanapozidi mambo ya namna hii ili kutokuwachanganya wananchi, ndio utaona sasa baadhi ya vyombo vya habari vinafungiwa, na katika kufungiwa kwa vyombo vya habari tunalalamika na tunasema eti hatuna uhuru wa habari.
Kamati Kuu imetoa siku 7 kwa kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu chini ya Mzee Mangula kukamilisha taarifa inayowahusu wanachama hawa watatu na kuiwasilisha katika vikao husika.
Uhuru wa aina yoyote bila mipaka ni vurugu. Uhuru wenye mipaka ni uhuru ambao unaleta heshima, staha pamoja na uweredi, na yeyote yule anayeingia kufanya chochote basi anatakiwa akifanye kwa maslahi ya Watanzania bila kuumiza ama kuleta dhihaka ama taarifa za uongo kwa Watanzania. Lakini hayo yakiwa hayazingatiwi, ndipo sasa serikali hufanya kazi yake ya kufutilia mbali baadhi ya vyombo vinavyoripoti taarifa zisizokuwa na uhakika wala ushahidi wa kueleweka au kuaminika. Kipenga kimeshalia cha kuashiria masuala ya uchaguzi wa mwaka 2020 tayari yako mbioni. Watanzania mnatakiwa kuwa makini katika kujua aina gani ya habari mnazotakiwa kuzisikia na zipi ambazo hamtakiwi kuzisikia, maana upotoshwaji utakuwa ni wa hali ya juu katika kuhakikisha wanawadanganya na kuwalaghai Watanzania ili kuacha kile kilicho bora. Leo ni siku ya Valentine. Mimi ni Simon Mzwanda kutoka TanAfrica TV, nikikutaka wewe Mtanzania kuwa makini katika kuchagua, hasa tunapoelekea kipindi cha uchaguzi.